Rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema kuwa zaidi ya wananchi milioni 14 wa Iran wamejitolea kuwa tayari kupoteza maisha yao kwa ajili ya kulinda taifa hilo katika mzozo unaoendelea na Marekani pamoja na Israeli. Kupitia ujumbe aliochapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X leo Aprili 7 mwaka 2026, rais huyo ameeleza kuwa idadi hiyo inaonyesha kiwango kikubwa cha uzalendo miongoni mwa Wanairan. Amenukuliwa akiandika, zaidi ya Wairani milioni 14 wenye fahari wamejitokeza hadi sasa wakitangaza utayari wao wa kujitolea maisha yao kwa ajili ya kulinda Iran. Nami pia nimekuwa nipo na nitaendelea kuwa tayari kujitoa mhanga kwa ajili ya Iran. Tamko hilo linahusishwa na kampeni iitwayo Janfada, yaani kujitolea maisha kwa Iran, ambayo ilianzishwa mwanzoni mwa mvutano wa kijeshi uliopo sasa. Kampeni hiyo inalenga kuimarisha umoja wa kitaifa wakati wa hali ya taharuki. Hata hivyo, Iran inaonekana kujiandaa na uwezekano wa mashambulizi makubwa kutoka Marekani kufuatia kauli ya rais wa Marekani Donald Trump ambaye aliipa Tehran muda wa mwisho kufikia Jumanne kufungua tena mlango wa bahari wa Hormuz. Mvutano huu umeongeza hofu ya kuongezeka kwa mgogoro mkubwa zaidi katika eneo la Mashariki ya Kati, huku jumuiya za kimataifa zikiendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo hayo.